Mkurugenzi, tusikwamishe jitihada za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amewakusudia watoto wake wasome vizuri. Sasa hapa Longido changamoto ni nyingi, tumeziona. Msilete mchezo kwenye mambo haya. Tulikubaliana Septemba, kule ndani tukamalizana na Novemba Novemba 1, hapa unaniambia Novemba 30.
Moja.
Ninawataka mfanye kazi usiku na mchana hapa. Bwalo liishe. Na Mheshimiwa DC usiwaachie. Usiwaachie kwa sababu wameshatumislead sana. Kwenye mradi huu wameshatumislead. Serikali haidaiwi hata senti 5. Kwa hiyo mategemeo ni kwamba fedha zilizopo zitumike kwa namna iliyokusudiwa. Na mradi huu pamoja na kwamba tunaenda kufunika, basi wahakikishe mifumo ya mapishi kupitia mifumo iliyoelekezwa na serikali. Yaani matumizi ya gesi. Tunahitaji kwa Kiswahili fasaha nishati safi ndio itumike hapa. Kwa hiyo hata wakandarasi ambao mnawapa kazi hii, hakikisheni wanafuata misingi ambayo TAMISEMI tumeelekeza kwa kushirikiana na wenzetu Wizara ya Mazingira na Wizara ya Nishati. Tumeelewana vizuri? Mkurugenzi, tarehe 1 Novemba nipe taarifa ya kukamilika kwa mradi huu. Maana yake wakandarasi ambao mtawaweka hapa, hakikisheni mnawasimamia wenyewe na msiwaachie wasaidizi wenu, kwa sababu tumeshaona wamemislead sana. Tumeelewana vizuri? Usiwaachie, wewe mwenyewe uje ukague miradi huu. Tarehe 1 Novemba sitasikiliza jambo lolote. Nadhani tumeelewana mkurugenzi. Tarehe 1 sitasikiliza excuse yoyote. Nataka nione mradi huu umekamilika na watu wamefunika, watoto wanatumia mradi huu, wafurahie serikali ya Dr. Samia. Tumeelewana?
Hii awamu ya pili.
Tulikubaliana fedha zote kwamba muhakikishe miradi hiyo imekamilika ifikapo tarehe 30 Septemba. Sasa nyinyi hapa bado sana. Kwa hiyo umeniambia Novemba mtakuwa mmemaliza.
Ndio hii awamu ya pili.
Novemba. Basi RC msimamie hii. Nakuhurumia, lakini ulikuwa umefanya kosa kubwa sana. Huwezi kunidanganya. Mimi nina taarifa zote. Kwa sababu vikao hivi tulikaa pamoja na nyinyi wenyewe ndio mkaniambia. Waliniambia wenyewe, kwa mimi kila mkurugenzi alisema mimi naomba mpaka tarehe fulani. Wenyewe wala sio mimi. Wenyewe kila mkurugenzi katika eneo lake alisema yeye mwenyewe kwamba mimi naomba mpaka Septemba, mwingine akaomba Oktoba, mwingine akaomba Novemba. Na tuliwapa muda mrefu ilikuwa ni Uvinza kwa sababu wao walikuwa kuna changamoto nyingi sana kule Kigoma. Sasa nakupa tarehe ya mwisho Novemba 1 muwe mmemaliza. Kwa kazi hii wakiweka usiku na mchana wanamaliza. Bwalo limefikia asilimia ngapi?
Asilimia 55 ya ujenzi.
55.
Kwa awamu ya kwanza.
Na fedha mliyopokea inatosha kumaliza eneo lote lililobaki?
Tunaamini inatosha.
Inatosha. Na itoshe, hakuna nyongeza.
Sio imani, yani kazi inaenda na
Mkurugenzi, itoshe. Kama mnaona utaratibu mwingine utawakwamisha au fedha haitatosha, milioni 350 tengenezeni utaratibu wa kutumia force account. Si lazima mtumie utaratibu ule mwingine. Tulishasema na tuliwaandikia. Tumieni force account, pateni vijana watakaoweza kufanya hizi kazi, wawekeni usiku na mchana, wekeni taa, watu wafanye kazi usiku na mchana ili hilo bwalo litumike, kwa sababu mnawatesa watoto. Kama toka Julai wameanza. So wameanza Julai mwaka huu.
Tumeanza Julai mosi. Ndio, na kidato cha tano.
Sasa wanakula wapi sasa hivi?
Tunatumia pale pale kwa maana tuliweza kuwa.
Bweni.